Oh, ndio umetoka kuemea. Sasa mbona umeondoka na kofia tena? Ndio maana sipendi.
Oya, sister, mambo vipi kama kawaida juu hapa?
Hebu acha utoto basi.
Good kabisa fresh. Kuna sister ameingia hapo namtafuta. Ameingia sasa hivi hapa. Ana suruali nyeusi na shati lile la blue la njano. Au sasa ni sister. Odi.
Hebu acha ujinga basi, unagonga gonga hivi. Unataka wa nini?
Nina shida naye.
Blandina, hebu njoo mke wangu.
Ya. Ni mke wako? Njoo. Samani sister mara moja. Njoo nakuomba. Namuomba hapa mara moja.
Hebu yaani unamuomba wa nini?
Sasa mbona kama ugomvi ndugu yangu?
Unajua ni mke wa mtu unaenda kuongea naye pale nini?
Sawa ni mke wako, mimi nataka niongee naye chapu. Wewe unajua nataka niongee naye nini?
Haya, okay, poa, ongea naye.
Njoo samani sister, wewe usiwaze.
Dakika moja hapo.
Hata usivae hebu njoo. Sasa dadangu, unajua nimekuona unatoka kuemea kule sokoni umebeba kale kamfuko. Kia Mungu jamani, duniani kuna watu wameumbika. Yaani sikutegemea mimi kama nitakuja nimuone mdada mashallah mzuri kama hivi. Kiukweli una macho mazuri.
Hebu oya we.
Mimi bana nimetokea kukupenda.
We oya we mchizi.
Ndio maana nimekufuata kuanzia kule mpaka huku.
Oya, we jamaa. Huyu ni mke wa mtu. Sasa mbona tena unaanza kumtongoza mbele yangu na unajua ni mke wa mtu?
Samani, naomba ukae hapa mara moja. Mume wako anaona wivu. Ngoja nimalizane naye afu nakuja sawa? Umesikia? Ni hivi mwanangu. Mimi in short nakupenda. Sikutegemea kama Mungu kuna wanaume wamewaumba wazuri kiasi hiki. Unajua wakati umetoka kuemea pale ukikumbuka kale Oya!
Hebu acha ujinga. Unanipenda mimi?